Shukrani. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambao mliongozana na mimi, ndugu wananchi wa Ndagoni, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Halifa Abdurahman Jongo. Nimesimama mbele yenu wazee wangu siku ya leo kuja kuomba ridhaa ya kutuchagua siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, Mungu akipenda, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Ndicho kilichonileta hapa. Lakini leo afya yangu haipo vizuri kidogo, nasumbuliwa na kifua. Nitaongea tu machache ambayo yale atakayonijalia Mwenyezi Mungu. Lakini niwaambieni kwa imani mlionionyesha kuhudhuria kwenye kampeni yangu hii sehemu hii hapa ya Ndagoni, ambao wenzangu walikuja hapa, wale wenye vikundi vya mpira vidogo vidogo walikuta watu wawili mpaka watatu. Leo hii kuja Chama cha Mapinduzi kutokea watu wengi namna hii, hii ni ishara tosha inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda tarehe 29. Kazi yangu kubwa, ninahakikisha nitalipa miguu yenu hii mliosumbuka ndani ya miaka 5. Hakuna mtu atakayelipa. CCM oye! Viongozi wameongea maneno mengi. Viongozi kila wakati wananiasa niwatoe hofu watu wa Ndagoni. Mimi kijana wenu sio mgeni wa uongozi. Nimeshaongoza nafasi nyingi sana kwenye kata hii ya Ndagoni, lakini ninashukuru sana sana, wapo walionifundisha, Mwenyezi Mungu amewachukua, lakini wengine wachache, kina kaka yangu Mwejo hapa yupo, namuombea dua Mwenyezi Mungu aniweke ili ende akaniongoze ndani ya miaka 5, nini cha kufanya. CCM oye! Wale waliotangulia mbele ya haki, akina polisi maarufu Mohamed Asmani na wengine wengi, nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema peponi, amin. Lakini mwanafunzi wao nipo leo nasimamisha Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Ndagoni kwa malezi yao mema walionilea. Kwa hiyo niwatoe hofu watu wa Ndagoni, mupo mikono salama, mupo mikono kwa mtu aliyefundishwa na akafundishika. Na wazazi wangu wengine, walimu wangu bado wapo hapa. Tunaenda kumalizia yale aliyoyaacha mzee Mwejo akiwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ndagoni. Alianzisha ujenzi wa nyumba pale ya mganga, ikawa haijamalizwa ndani ya miaka 15. Mwenyekiti mstaafu, nyumba yako naenda kuimaliza ndani ya miaka 2. CCM oye! Hii nikishaimaliza nitaipa jina la Mwejo ili kuunga mkono jitihada ulizozifanya. CCM oye! Niwaambieni, nimeanza kuongea kwa machache, lakini sasa ninaanza kuongea jamani. Kwa nini nimesema tumekuja kuomba ridhaa ya kutuchagua sisi tarehe 29, Mungu akipenda, siku ya Jumatano, kwenda kunichagua mimi nafasi ya ubunge, kwenda kumchagua QS Omar Juma Kipanga, kunichagua mimi nafasi ya udiwani, kwenda kumchagua QS Kipanga kwenye nafasi ya ubunge, na mama yetu Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wa chama chetu kwenda kumpigia kura nyingi za urais. Huwezi tu ukatoka nyumbani ukaenda kutuchagua bila ya kuja kukuambia tuliyoyafanya ndani ya miaka 5 na tunayokwenda kuyafanya ndani ya miaka 5, Mungu akipenda. CCM oye! Sisi tuna ilani hii hapa. Hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ilani ambayo anainadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaulize swali, mtu anijibu. Mliwahi kuona Rais wa chama anachogombea baba yangu Mwamvua? Mlishawahi kuona kuna rais wa ACT? Hakuna. Sasa yeye anataka udiwani, ilani hii anaenda kutekeleza nani? Sisi tunashika ilani, anayetekeleza ni Mheshimiwa Rais. Yeye ndiyo mwenye pesa. Sasa mtu anataka udiwani ambaye rais wa kwenda kutekeleza hana, yaani anakwenda kichwa akiwa hana. Huyo mtu yupo sawa kweli? Kazi inayotakiwa tarehe 29 aondoke na zero. CCM oye! Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 imefanya mengi sana kwenye kata hii ya Ndagoni. Tuanze na sekta ya elimu. Shule yetu ya msingi Ndagoni ndani ya miaka 5 Mama Samia, Mheshimiwa mbunge, wamefanya mambo makubwa pale. Wamejenga madarasa mapya zaidi ya 3 na wamekarabati madarasa mengine 3 mapya kwa hela za mfuko wa jimbo. Lakini licha ya hivyo, kuna matundu ya vyoo ambavyo vimejengwa vingi ndani ya miaka 5 hii. Na hivi tunaposema pale kuna pesa zimeingia, vifaa vinapelekwa na madarasa mengine yanaendelea kujengwa. Nani kama Mama Samia? Lakini tunajua mambo ambayo yaliyofanyika shule ya msingi Chunguruma ndani ya miaka 5 hii, yapo madarasa yamejengwa, na hivi tunavyosema kuna madarasa 5 yanajengwa, 3 ya msingi, 2 ya awali, na vyoo 2 vinajengwa pale. Haya yote ni matunda ya Mama Samia. Nani mama kama Mama Samia? Lakini tunapozungumza na kujengwa madarasa mengine mapya, tunahakikisha zipo changamoto ambazo ndogo ndogo tunakwenda kukamilisha ndani ya miaka 5 hii 25 30, Mungu akipenda. Tunajua tuache kwenye hapo kwenye shule za msingi, twende shule ya sekondari. Shule ya sekondari kata ya Ndagoni, ndani tangu tupate uhuru tulikuwa hatuna shule ya sekondari. Miaka 5 ya Mama Samia tumeona sekondari Kidawindui tayari watoto wetu wanasoma, wana miaka 3 sasa hivi. Na juzi zimeingizwa pesa milioni 325 kwa ajili ya ukarabati wa majengo yale ambayo yaliobakia pamoja na nyumba za utawala. Angalieni mzigo huo ulioingia hapa Ndagoni. Kama sekondari ndani ya miezi miwili milioni 325, watu wa Ndagoni tunataka tufanye nini? Tufanye nini? Lakini tunajua watu wa Ndagoni pale Tondwa wanateseka sana watoto wao kwa ajili ya kuja kupata shule Ndagoni. Wanatoka pale wanaenda kupata shule Kibada, wanatoka pale wanaenda kupata shule Chunguruma, wanatoka pale wanaenda kupata shule ya msingi Gonge. Niwaambieni, nilizungumza kwenye mkutano wa kampeni kule Tondwa, nilimuomba QS Omari Juma Kipanga, pindi tutapochaguliwa Tondwa twende tukajenge shule ya msingi kwa kunusuru watoto wetu wanaopata maji pale kwa mzee Jimile, na shule mambo yamekaa sawa, kiwanja kimepatikaniwa, mzigo utaenda kujengwa. Unafikiri atayaona mtu akafua? Hata wakafue. CCM oye! Kwa hiyo niwaambieni watu wa Ndagoni, yapo mambo mazuri yanakuja, tuwe na subira. Hiyo kwa upande wa shule ya sekondari. Lakini niwaambie zipo pesa nyingi zimeingia za miradi. Tunajua kuna mapungufu bado hayajakamilika kwenye masuala ya miundombinu ya umeme. Kuna watu hawajapata umeme hadi saa hizi. Niwatoe hofu, niwatoe hofu. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani hii imezungumza kila kitongoji kitapata nguzo 40 za umeme. Kwa hiyo tunakwenda kutoa kero na changamoto za umeme sasa hivi. Kila mtu utamfikia umeme nyumbani kwake. Na tayari Nguzo za umeme zishaanza kumwagwa huko, ukienda Simba, Umbwelani zinaenda. Sio muda mrefu Kipandeni nazo nguzo zinakuja. CCM oye! Na nyinyi Kipandeni mtakwenda sasa kusherekea umeme kwa kishindo na mtafurahi, mtaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kinawajali nyinyi. Lakini niwaambieni, tuna changamoto za barabara. Tunajua tumeanzisha barabara ndani ya miaka 5 hii, lakini barabara tulizoanzisha, barabara hii ya Ndagoni Kipandeni ndio barabara pekee ambayo ipo sawa, haina changamoto, unapita kwa hali na mali kwa muda wowote. Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani hii imezungumzia barabara ambazo zinaenda kutengeneza kwa njia ya changalawe, ili mradi wananchi wa Ndagoni musiwe munapata tabu kwa njia yoyote mnapohitaji usafiri. CCM oye! Niwaambieni, barabara yetu hii ya Ndagoni Kituoni kwenda Tumbuju Pwani tumepata pesa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kujenga kiwanja cha changalawe, ambayo hii barabara itapitika masaa 24. Ujenzi unaenda kuanza sio muda mrefu, hatutateseka tena swala la barabara hii. Inaenda kujenga na muda wowote utakuwa inapitika bila ya shida yoyote. Lakini tuwaambie, barabara ya kutoka Matikitini kwenda kwa Mwalimu Shauri nayo tumepata hela, tunakwenda kutengeneza ile barabara kwa njia nzuri ya changalawe ili kuhakikisha barabara ile iwe inapitika muda wowote wakati wowote. Na tunaenda kujenga madaraja zile sehemu ambazo zenye changamoto zinazoweka maji. CCM oye! Lakini ndani ya miaka 5 hii tunakwenda kujenga na kubomoa barabara ya kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani. Tunaenda kukwangua ule udongo wote kabisa, na tunaenda kubomoa madaraja yote. Tumepata pesa bilioni 2 na milioni 800 kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara ya kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani. Kwa maana hiyo, barabara ile ya kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani inaenda kujengwa kwenye kiwango cha changarawe, na itakayotufanya barabara ile imelazimika kuwa na madaraja 38 ambayo yatakayofanyisha yafike Tumbuju. Kwa hiyo tunaenda kujenga hiyo barabara, na niwahakikisheni wale watu wanaotumia ile barabara pale Chunguruma, pale darajani Mwakuni, darajani Mshonzini, tunakwenda kugonga taa ili mradi usiku msiteseke. CCM oye! Pesa zipo, mzigo unaingia, ukarabati unaenda kufanyika. Huyo ndo Mama Samia. CCM oye! Lakini tuna changamoto ya watoto wetu ambao wanatoka Tumbuju Pwani kuja shuleni Chunguruma, wanapata shida pale Mavumbi, wanapotaka kuvuka maji yanawazuia kipindi cha masika. Tunaanzisha barabara mpya ya kutoka Mchatini kuja shuleni, na mpango umeingia na barabara ishawekwa kwenye bajeti, na tunaenda kujenga daraja pale shuleni Chunguruma. Wanafunzi wetu hawatapata tabu tena, muda wote wakati wote watakuwa wanaenda shuleni, iwe jua iwe mvua. CCM oye! Lakini tunajua zipo changamoto ambazo hazijakaa sawa, hususan kwa upande wa maji. Ninaamini watu wa Ndagoni, watu wa Gonge, na nyinyi mnatamani muwe mnachota maji sasa kama watu wa Chunguruma, sivyo? Niwaambieni, serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani hii imetenga pesa bilioni 1 kuhakikisha watu wa Ndagoni wote wanapata maji majumbani. Inakuwa ni mwiko kumkuta mtu wa Ndagoni anachukua kata sasa kwenda kuchota maji kisimani. Ilani hii imesema inapeleka maji majumbani, bilioni 1 imetenga na mradi mkubwa wa maji, kwamba hakikisheni kwamba maji mutapata sasa majumbani kwenu. Lakini si hivyo, ilani hii imezungumzia tena itapeleka maji Kwenye kijiji cha Gonge, nyumba hadi nyumba, nao wametengewa pesa zaidi ya bilioni 1, nayo kuhakikisha watu wa Gonge wanakwenda kupata maji majumbani, na yatokane sasa yale mazingira ya kwenda kupata maji kule mabwawani hayatatokea tena. Mama anaenda kuwafua, wananchi wanasema kuwatoa ndoo kichwani. Maji sasa tutakwenda kupata wapi? Majumbani. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambieni ndugu zanguni, tunajua kata yetu ya Ndagoni ina zahanati tatu. Tuna zahanati Chunguruma na tuna zahanati Gonge na tuna zahanati Ndagoni. Pesa zinazopatikaniwa Chunguruma na zahanati tuliokuwa nayo haifanani. Haifanani kabisa. Leo unaenda kuongea na daktari mwenzako anakusikiliza unaongea nini. Niwaambieni, ndani ya miaka 5 tunakwenda kuboresha zahanati ya Chunguruma ili mradi kila mgonjwa awe anajuana siri yake yeye na daktari. Tunaenda kuondoa ule mfumo. CCM oye. Lakini tunajua Ndagoni zahanati, tuna zahanati mzuri sana, lakini tuna changamoto za nyumba za waganga. Waganga tunaletewa na mama yetu kila kipindi, lakini wanaondoka kwa sababu hawana pa kukaa. Nilizungumza kaka yangu Mwejo alipokuwa mwenyekiti wa kijiji, alianzisha ujenzi wa nyumba ya mganga pale kupitia mfuko wa kijiji. Nyumba ile imeshajengwa, imeshaezekwa, lakini ndani ya miaka 15 watu walishindwa kuweka hata mlango mmoja. Niwaambieni, ndani ya miezi 4 madaktari wetu watahamia kwenye ile nyumba baada ya uchaguzi. Pesa zipo, tutakishauri kijiji kuhakikisha kwamba ni jukumu lao kuhakikisha wanasaidia maendeleo. Kwa Kilindoni na kuja Ndagoni tunakwenda kumaliza matatizo yale baada ya uchaguzi. Mungu akipenda, tutaanza kusimamia ile nyumba na kuanza kukarabatiwa ili madaktari wetu warudi pale. CCM oyee. Nimeongea na mheshimiwa mbunge na yeye ameridhia kutoa pesa kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya kwenda kumalizia ile nyumba. Lakini jiulizeni, nyumba ile ya Ndagoni kwa nini haishi? Mnajua sababu? Nyumba ile ya Ndagoni kwa nini haishi? Watu wa Ndagoni mlifanya makosa. Mlimchagua mwenyekiti wa kamati ya zahanati ile ya Ndagoni ni mtu wa kafu. Mwenyekiti yule akawaumiza ndani ya miaka 5. Akashindwa hata kuisimamia ile nyumba kuweka dirisha hata moja. Leo hii baada ya kuharibu pale, anatoka anasema anataka diwani ili awaue kabisa, na nyinyi mnaishangilia. Ndugu zangu, mpo sawa? Hatukumbuke alichotufanyia pale. Miaka 5 mgombea udiwani huyu ndiyo mwenyekiti wa kamati ya zahanati. Ameshindwa kutumia akili yake, kutumia uwezo wake, kutumia maarifa yake, kushawishi, kuhakikisha anaweka tu hata dirisha moja kwenye ile nyumba ndani ya miaka 5. Alafu leo hii anakwambia anataka udiwani wa kata mzima. Imemshinda kipengele kidogo tu. Huyu mtu ataweza? Ndagoni hatuendi kuangamia. Tunayemkumbatia ni hakikisheni mnakumbatia nyoka. Na nyoka ambaye atawaumiza ndani ya miaka 5. Ili kumuumiza huyu nyoka, siku ya tarehe 29 hata kura moja asiende kupigiwa hapa Ndagoni. CCM oye! Niwaambieni, lakini tukienda pale Gonge tuna zahanati mzuri imejengwa, lakini waganga wetu bado wanakaa ndani mule ya zahanati. Mheshimiwa mbunge juzi amenionyesha ramani, michoro za nyumba ya mganga wa zahanati ya Gonge inaenda kujengwa ndani ya miaka 5. Wanaenda kujengewa nyumba safi na ya kisasa na wataishi wakijisikia.
Wapo kwenye raha na watu wagonge, niwaambie ile migonge ni yenu, sio ya mwekezaji. Ondoeni hofu. CCM oye! Lakini ninajua watu wa Ndagoni muda wowote wakati wowote, kwenu vijana waga mnatamani, mnapenda, na nyinyi mnajua kujisikia muonekaniwe kama watu ambao mliotoka kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Mafia. Niwaambieni vijana, swala la kwenda kuchukua bodaboda za mikononi kwa watu ndani ya miaka 5 hii itakuwa ni mwisho. Muna pesa zenu halmashauri, tena ni nyingi, na ukiangalia zile pesa kwa kiwango kikubwa zinatokea kata ya Ndagoni. Twendeni tukaunde vikundi, twende tukachukue bodaboda kule. Baada ya kwenda kuchukua bodaboda kwa watu binafsi zikaenda kutumiza, hiyo isijirudie tena. CCM oye! Kuna mikopo ya vijana halmashauri, twendeni tukachague tarehe 29, tuunde vikundi, twende tukachukue mabodaboda kule. CCM oye! Ninakuja kwa upande wa kina mama. Najua safari hii mlikopa, lakini waliokopa milioni 10 wakapata milioni 3. Wapo waliokopa milioni 3 wakapata milioni 1, na wengine hawajapata kabisa mpaka leo. Niwahakikishieni maelekezo ya Mheshimiwa Omar Juma Kipanga mbunge, baada ya tarehe 29 kwenda kutupigia kura, tarehe 1 tupite kuvihakiki vikundi vyote vya kina mama ambavyo vilikuwa havijapata mkopo, vikapambaniwe vihakikishe vinapata mkopo mara moja, kwa sababu pale pesa zipo, pesa ni za kwetu na tunahitajika zile pesa tuende tukazitumie. Lakini ninajua ipo changamoto, vijana wa Ndagoni wengi wanahitaji kuona Ndagoni inabadilika kwa namna moja au nyingine, lakini kata hii ya Ndagoni ndiyo kata pekee ukitoa Kilindoni yenye kupokea wageni wengi kuliko kata nyingine yoyote. Leo ukienda Tumbuju Pwani kuna wageni wengi zaidi kuliko kata yote. Kwa hiyo sehemu yenye wageni yana mambo mengi ambayo yanakwenda na yanajitokeza, na wageni wale ndio wamesababisha sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafute wawekezaji, tuletewe pesa zaidi ya milioni 500 kwenda kujenga chanja kwa ajili ya uanikaji wa dagaa wa kisasa. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 hii Tumbuju hatutaona uchemshaji wa madagaa kupitia magogo. Kwa hiyo miti yetu itakuwa ipo salama. Tunakwenda kukausha dagaa kwa kutumia sola, hali itakayotufanya tunaenda kulinda rasilimali miti zetu, hazitakuwa salama na hazitaguswa. Sasa dagaa wataenda.